Nimejaribu kuangalia kwamba hii statement yangu nitaiwekaje, lakini nikaja kugundua kwamba acha tuiweke hivi. E bana, Kajala ni moja kati ya watu ambao wana akili nyingi sana. Halafu usipoangalia wao unaweza ukashindwa kuelewa, Unaweza ukashindwa pia kujua kwamba Kajala ana akili nyingi sana. Kuna watu wengi wanadhani labda Kajala hana kazi ya kufanya hapa mjini, Kajala hana hela, hana namna ya kumuingizia kipato. Lakini ngoja nikwambie kitu kwamba Kajala amekuja kufanya mapinduzi katika kiwanda cha wauza nguo hasa mastaa hapa Kibongo Bongo. Unaweza ukaona hii Paula Closet kwamba ni duka la Paula, lakini kwa 70% ama 80% linasimamiwa na Kajala. Kwa hiyo ni duka la familia ama ni duka la Kajala na Paula. Lakini sasa nani ambaye ana invest akili nyingi zaidi katika hili duka? Kwa sababu Paula yeye yuko hapo kama muuzaji, lakini pia yuko hapo kama mtu wa kulitangaza hili duka. Lakini msimamizi katika swala zima la akili, kuinvest akili na vitu vingine ni Kajala. Kwa hiyo Kajala bwana, katika hii list yangu leo ambayo nimekuletea ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika masuala ya hii industry ya biashara ya nguo hasa kwa mastaa, basi Kajala anastahili kabisa kupatiwa tuzo katika hili. Kwa sababu ukiangalia mastaa wengi wameshajaribu biashara mbalimbali lakini zimeishia njiani. Biashara nyingi sana za mastaa zimekuwa zikiishia njiani. Ukiangalia Aunty Ezekiel alikuwa na bar, lakini kwa sasa hivi hatuioni na ameamua ku switch na kutoka katika bar, ameingia katika uuzaji wa vipodozi. Anauza lotion sasa hivi. Lakini ukiangalia pia mwanamama Irene Uwoya alishawahi kufungua bar lakini haikusurvive. Lakini Kajala amekuja kwa muda mfupi amefanya mapinduzi makubwa sana. Ukiangalia hili duka lao la yeye na Paula limechukua muda mfupi, lakini limekuwa likileta mizigo mipya kila siku. Hivi wewe ujiulizi, wewe uzimii, mtu analeta nguo mpya kila siku, that means kwamba kuna watu ambao wananunua. So hawa watu bana, katika swala zima la kufanya advertisement wala hawapigi kelele nyingi, no, wao wanatangaza zao kimya kimya kama hivi, wanavaa nguo, wanazipromote and then wanaziuza. Kwa hiyo hawatumii nguvu kubwa, lakini biashara imekuwa ikienda. Japokuwa kuna zile challenges za biashara pia lazima ziwakute, lakini kwa upande wao kidogo wamejitahidi sana kuweza kuzikabili ama kuziovercome hizi challenges za biashara. So Kajala na Paula ise wanastahili pongezi kubwa sana sana katika hili swala, kwa sababu sio simple, it is not that simple kabisa. Na katika hili salute sana kwao. Hakuna kitu kigumu kama biashara hasa unapoanza, lakini wao wameanza na wametoboa. Kuna baadhi ya watu wanadhani labda ukiwa tu na jina basi biashara inakuwa easy. No way. Kuna mastaa kibao wameanza biashara na bado zimebuma na wana majina na wana numbers katika Instagram, lakini biashara zao bado zimebuma. Lakini kwa upande wa Paula na Kajala basi mambo yamekwenda vizuri kabisa. So Kajala ukiachilia mbali matatizo yake mengine, lakini katika swala zima la kichwani yuko timamu kiasi chake, hasa katika masuala ya mahesabu, biashara na vitu vingine kama hivyo. Huenda akawa hayuko sahihi kwenye vitu vingine, lakini kwenye business yuko poa sana. Na kingine kikubwa ni kwamba siku hizi bana wanajitahidi sana kuchagua nguo kali. Yani ukipita katika ukurasa wa Paula Closet utakutana na unyama mkali tupu, tofauti na alipofungua kuna nguo ambazo zililetwa mpaka watu wakawa wanajiuliza kwamba hiki ni kitu gani sasa wanataka kutuuzia hawa. So hawa ni moja kati ya watu ambao wameingia katika hii list ya wale mastaa ambao wana akili nyingi sana katika swala zima la biashara na wana invest vitu na vitu vinazaa matunda, tofauti na mastaa wengine ambao wao wamekuwa wanaingia wanatoka, wanaingia huku wanatoka, na jaribu jaribu kila sehemu tu. Kuna huyu hapa anaitwa Nai. Nai bana, yeye alianzaga katika video vixen, akakutana na kina Gigy Money, wakamfundisha njia za mjini, pita huku pita hapa, akija huyu ongea na hivi hivyo. So alipojua mji sasa akaja akakutana na matajiri, and then inasemekana kwamba kuna tajiri mmoja akainvest kwa Nai. So Nai akatumia jina lake na tajiri akatumia pesa zake kwa kufungua hili duka ambalo limepewa jina la Nai Store, ambapo duka hili linajihusisha na masuala ya uuzaji wa nguo. Mpaka sasa hivi Nai yuko na muda kidogo katika hii industry yake ya uuzaji wa nguo mwenyewe, lakini kama unavyoona duka halipoi, duka haliboi, duka linaendelea kufanya vizuri kila siku. Utajiuliza kwamba inakuwaje basi, mbona Nai anaendelea mbele, mbona wengine wanashindwa, Nai amewezaje? Nataka nikwambie tu ni kwamba usipokuwa na kipaji cha kitu fulani, kwa mfano huna kipaji cha biashara, lakini umepata opportunity ya kufanya hilo swala alafu wewe una njaa kali, basi na kuhakikishia kwa asilimia 99.9 wewe unaweza kwa asilimia kubwa sana ukaiweza hii biashara, kwa sababu ukiangalia nyuma kuna njaa Ambayo hutaki tena kuirudia. And then ukiangalia mbele kuna opportunity ya kufanya kazi na wewe kupata pesa. So utatumia nguvu yako ya ziada kwa ajili ya kuinvest basi hapo ili uweze kuzalisha pesa, bosi asije akakukimbia. So hiki ndo ambacho naye amekifanya, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza duka lake linaendelea kukua, anaendelea kupanuka, anaendelea kupata wateja wapya kila siku, lakini pia anatia bidii na juhudi sana, na ndio maana ukiangalia baadhi ya nguo zake ambazo anaziuza ni nguo ambazo zina nzuri, nguo nzuri, zina bei nzuri. Anauza nguo za kila rika, kuna nguo za wamama, nguo za wadada, hivyo yani nguo za vijana, wavulana, na anaendelea kufanya vizuri pia, na hii ni kutokana na juhudi na bidii ambayo Nai ameiwekeza kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, na amekuja kuwapiga bao madada kibao mjini, na sasa hivi kama unavyoweza kumuona Nai huyu hapa ana shine. Shishi Baby ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri sana hapa mjini, na ni mfanyabiashara wa uhakika na wa kuaminika, kwa sababu biashara yake kwanza anaifanya professional, halafu sio biashara ya kujaribu. Shishi amekuwa akiuza chakula kwa muda sasa, na miaka takriban 3 ama zaidi amekuwa akiuza zake mgahawa wake ambao umekuwa ukimuingizia kipato kikubwa zaidi hata hiyo sanaa ambayo amekuwa akifanya miaka na miaka. Kwa sasa hivi Shishi anaendelea kutajirika kutokana na biashara yake ya jiko.
Unaweza kaniita, lakini lengo kubwa ni kuja kuwepo kuwa mwanafamilia wa Homebase na kuweza kuwaonyesha wananchi wenzangu jinsi ambavyo vifaa vyetu tulivyonavyo ni vina ubora wa aina gani.
Kwa hiyo ukiachana tu na masuala ya jikoni, usanii, lakini pia Shishi amekuwa akipata endorsement nyingi sana. Watu wa matangazo hawa wamekuwa wakimpatia ubalozi. Kwa hiyo hii pia inamsaidia kuweza kuongeza kipato chake na kumfanya kuwa ni mwanamke wa shoka kabisa. Nikukumbushe kwamba Shishi Baby ni moja kati ya wanawake ambao wanalea watoto wao ye mwenyewe, na watoto wake wanafanya vizuri sana darasani. Kwa hiyo hana budi kuinvest kwenye elimu ya watoto wake, ukizingatia ye mwenyewe ni msanii mkubwa ambaye hakubahatika kupata fursa ya kuweza kwenda shuleni vizuri. Kwa hiyo ni lazima invest katika elimu ya watoto wake. Kwa hili tunampongeza sana Shishi Baby Shilole kwa hiki ambacho anakifanya, lakini pia katika swala zima la biashara, basi wanawake, wasichana, ingependeza kama mngefuata nyayo za Shishi Baby ama angekuwa role model wenu. Achaneni na kina Uwoya, watu waone biashara zao, lakini wanakwenda vacation na anakuambia kabisa kwamba Jumatatu ni haramu kufua nguo kwa sababu Jumatatu sio siku ya kazi. Anakuambia Jumatatu sio siku ya kwenda kazini, si kufua nguo, sio siku ya kwenda kazini, ni siku ya kupumzika. So mtu anayekuambia hivyo wakati sisi wote tunajua kwamba Jumatatu ni siku ya kazi, tunashindwa kumuelewa nini kinaendelea. So hawa ndio watu kuwa role model wako, yani achana na hizo nguo ambazo wanavaa mastaa ndo zinakufanya fulani awe role model wako kisa amevaa kinjunga. No. Fuata nyayo za star kama wewe unapenda kweli ma role model, kwa kuhakikisha unafanya vile vitu ambavyo viko na impact kwako na kwenye jamii na hata katika familia yako pia inayokuzunguka, kwa sababu mwisho wa picha hivyo vinjunga na hizo makeup na hizo photoshoot hazikufikishi popote. Sana sana utajiposti and then baadaye unaweza ukatamani hata kufuta hizo picha kwa sababu zitakuwa hazina faida yoyote kwako. So Shilole Baby, salute sana kwake kwa sababu anakuwa mumama kwa sasa hivi, ni mtu mzima, lakini utu uzima wake unamjia vizuri sana kwa sababu tayari ameshatengeneza maisha yake vizuri, ametengeneza maisha ya watoto wake, ana mume, ana maisha mazuri, bado nini tena? Yaani hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikawa kinamsumbua Shishi Baby kwa sasa hivi. Isha Mashauzi akaona ya nini mie, huu muziki wa taarabu inaenda, lakini inafika wakati sasa nitachoka na ni heri nikafungua biashara ambayo itanipa backup wakati nitakapokuwa siwezi tena kushika mic ama sauti yangu itakapokuwa inakataa tena. So Isha Mashauzi ameamua kujikita katika biashara hii hapa ya chakula kama Shishi Baby. Lakini sasa Isha Mashauzi inaonekana amekuja kwa speed ya hatari, kwa sababu ukiangalia promotion ambayo amekuwa akiifanya katika biashara yake sio promotion ya nchi hii kabisa. Amekuja na style yake mpya mwenyewe, anapiga debe, na utapenda ukiwa unamsikiza Isha Mashauzi akiwa anapigia debe chakula chake. Of course yeye na Shilole naweza nikasema ndio mastaa ambao wanafanya biashara ya chakula kwa ukubwa zaidi hapa Bongo, japokuwa bado hajatuonesha working space yake yote ilivyo hapo, mgahawa wake wote hajatuonesha vizuri, lakini nataka usikize kidogo jinsi ambavyo amekuwa akipiga debe katika hii biashara yake ya chakula. Anapiga vipi debe?
Mwenye mji wake, yani shughuli yoyote anakwambia kama asipokuwepo Mtasha hakuna.
Okay, wakati naendelea kukutafutia video ambazo amekuwa akizipigia debe, tusikize hapa.
Wewe jipatie viazi vya moto moto,
Viazi mbatata vimetiwa kitunguu maji, viazi mbatata kina kitunguu saumu, viazi mbatata kina karoti, viazi mbatata kina nyanya, viazi na kitia ndimu makusudi kichapuke. Ukiwa unafuturu unachachuka namna kama umepigwa shoti kwenye mdomo. We karibu, vitakuwepo leo kwenye menyu. Bei yako ni poa kabisa. Ukipata sahani moja unapewa na uji bure. Basi karibu karibu jamani. Jamani, naombeni nyanya nisije nikaunguza vitunguu vyangu mimi jamani sasa hivi. Mama naomba nyanya. Viazi vinapikwa na mimi mwenyewe. Nikisema naingia jikoni, naingia jikoni, siingii nikatoka kama paka, naomba unielewe. Viazi vya leo vitamu jamani. Viazi usikose, wapenzi mashabiki, wapenzi, ukitaka viazi hivi ule ukiwa una stress, unasahau mpaka yale madeni ya kausha damu. We kula viazi hivi tu utajionea mwenyewe. Mapema tu kuanzia 11.
Huyo ndo Isha Mashauzi na hiyo ndo staili yake aliyokuja nayo kwa sasa hivi ya kuamua kupiga debe kiasi hiko, and of course amejitahidi sana kualika mastaa kibao ambao wamekwenda pale kwa ajili ya kumuunga mkono dada yetu Isha Mashauzi katika hii biashara yake mpya.
Chapati inasherehekea sikukuu zote. Mtoto akufikia. Hapo kwetu wetu kuta kutufutari ya muogo, muogo unachelema kama sabuni ya magadi. Muogo wenyewe. Njoo hapa Isha Tamtam Food. Nipo na Double D.
DIDA.
Dida. Dida.
So amejitahidi sana kuhakikisha anawakaribisha ama anawashawishi mastaa kuweza kuja na kupata msosi hapa kwake, akiwemo Zuchu, kina Dida, kina nani Kumbuka na mastaa wengine kibao, kina Gabo, wote wameshafika hapo katika mgahawa wake, na hii kuhakikisha kwamba wanapokula basi wanatoka hapo na kwenda kumsaidia kutangaza biashara yake, na hii inamsaidia yeye kuweza kufikia watu wengi zaidi kwa upana zaidi. Si unajua siku hizi mitandao ndo kila kitu eh?
Yaani nataka isiwe
Kubwa kuliko ni kwamba Isha anaingia sokoni mwenyewe, anarudi nyumbani na kupika yeye mwenyewe. Yaani anahakikisha jikoni mambo yote yanaenda vizuri akiwa anasimamia.
Binafsi kuyaweka private, lakini hili naona linamhusu mshabiki wangu na yule ambaye ananifuatilia pia kuweza kujua kinatokea kitu gani. Nikwambie tu Ramadhani hii nitastirika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ramadhani hii sitafuturu kinyonge. Ramadhani hii alhamdulillah, Ramadhani.
Hii biashara yake ya chakula ameianza katika mwezi huu hapa mtukufu wa Ramadhani, na ndugu zetu Waislamu wamekuwa wakienda kufuturu sana pale katika mgahawa wake, na ndio maana nakwambia Ramadhani hii itakuwa pambe kweli kweli. Kwa hiyo Isha Mashauzi naye pia ni moja kati ya wanawake wa nguvu ambaye ameingia katika hii listi baada ya kuingia katika swala zima la biashara. Unajua mastaa wetu zamani walikuwa wanategemeaga usanii wao alafu kufanya biashara, kuuza chakula kama hivyo, walikuwa wanaona ni kitu si mimi nauzaji chakula bwana, mimi nakuwaje mama ntilie. Lakini sasa hivi baada ya baadhi ya mastaa wachache kuanzisha hii kitu, na wao wakaona sio mbaya, kumbe inawezekana ukafanya hivi ukaingiza hela huku, kwa sababu star haulipi sana, mambo haya ya sanaa sanaa hayalipi sana kama ambavyo ungefanya biashara ungepata mpunga wa maana. So huyo ni Isha Mashauzi, naye pia ameweza kuingia katika hii listi kwa sababu ya uchapakazi wake na uchakarikaji wake ambao wewe mwenyewe umeweza kushuhudia hapo.